Uongo kwa taarifa hiyo. Na waumini wa kanisa la Christ Impact eneo la Ruiru Kaunti ya Kiambu waliopigwa na butwaa baada ya kundi la watu kuvamia eneo la ibada wakati wa ibada ya asubuhi wakidai kuhutubiwa na kiongozi wa kanisa hilo waliyemtuhumu kwa utovu wa nidhamu. Waandamanaji hao waliokuwa na ghadhabu walikuwa wakidai kuwajibika kwa mchungaji na kuonyesha kukerwa kwao na tabia ya mchungaji huyo ambaye amekuwa akishtumiwa kwa kuunga mkono ushoga na ulawiti wa wanaume wakiwemo wachungaji wenzake.
Wakati leo tumekuja, tumemkosa. Tumekuja tukapata washirika, tukaenda mahali pale kuingia ndani kuwaeleza what is going on. Then kidogo vijana juu ya kukasirika and everything, TikTok High Court, watu kama 30,000 people are currently watching us right now. So people wamekuja from all over, wakati wameona tuko hapa, wamekuja from nowhere na zile hasira nini ndio wakakuja. Na hiyo hasira wakakuja hapa ndio manini wakaenda na washirika. Currently as TikTok High Court we are here kushikana na serikali to make sure vijana wamepata justice na to make sure hii kitendo haiendelei tena kwa society.
Kama imepita miaka 2 na hakuna polisi amefuatilia, hakuna mtu yote amefuatilia, basi itabidi sisi wote tutoke nje ili tuweze kushinikiza serikali iweze kushughulikia majambo haya, kwa sababu afadhali tusikie kitu kama hichi kimefanyika kwa klabu, lakini sio kwa makanisa. Unaelewa? Sasa ndio kwa maana tulikasirika sisi, tukakuja kuwakilisha koti yetu na tukaita Wakenya wajitokeze, na kwa kweli nashukuru sana Mwenyezi Mungu, wengi wamejitokeza kuja kusimama na sisi katika haya majanga ambayo yanatokea na yanafanywa na makanisa.
Ningependa kuambia makanisa, tafadhali, mapasta wale wabaya, acheni kujificha kwa makanisa kwa sababu mnaharibia kanisa zingine zile mzuri.